Praise the Lord, church. Praise the Lord, hallelujah. Say amen. Hallelujah, hallelujah. Today I so happy to the prayer and you ready and the gentlemen, I so happy, I so happy.
सबको देखकर बहुत बहुत मुझे खुशी हुई, आनंद हुआ।
Okay. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Moja kwa moja ninatangulia kupeleka shukrani zangu kwa Mungu aliyeachilia kibali katika ibada hii.
First of all, I'd like to thank God who has blessed us with this gathering.
और सबसे पहले मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि जिसने मुझे यहाँ लाकर इतना आशीष दिया है।
Na pia ninapenda kumshukuru mchungaji kiongozi Emmanuel na mchungaji Pastor Frederick. Ninawashukuru sana kwa kutukaribisha katika hii madhabahu takatifu.
And I also like to extend my welcome, my thank you from Pastor Hansen and Pastor Emmanuel for
और मैं साथ ही साथ pastor Emmanuel, pastor अंजिल का भी मैं धन्यवाद करता हूँ
bringing us to this blessed congregation.
और इस धन्य मंडली में मुझे लेकर आया हमें सब।
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Amen. Basi moja kwa moja nitaenda katika somo letu la leo.
So today I'm going to go to our reading for the day.
आज का जो वचन है वो मैं पढ़ूंगा।
Somo letu linasema
Our reading today says,
हमारा जो वचन है आज का वो ये कहता है,
tunamhitaji Yesu kila wakati.
we need Jesus every minute.
हर क्षण में हमें यीशु की जरूरत है।
Tunamhitaji Yesu kila wakati katika maisha yetu.
We need Jesus every minute in our lives.
हर एक पल में हमें यीशु की जरूरत है।
Hallelujah church. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Shout say amen.
आमीन।
Shout say amen.
चिल्लाकर बोलिए आमीन।
Hallelujah, hallelujah. Moja kwa moja nitaenda kusoma Biblia Takatifu
Now I'm going to start reading from the Holy Bible,
kwenye kitabu cha Yohana 14 na mstari wa kwanza.
from John 14, verse
यूहन्ना अध्याय 14,
line 1.
Amen. Biblia inasema
So the Bible says,
Bible में ये लिखा है कि
msifadhaike mioyoni mwenu,
do not be despaired in your hearts.
तुम्हारा मन व्याकुल ना हो,
mnamwamini Mungu,
You believe in God,
परमेश्वर पर विश्वास रखो
niaminini na mimi.
you should believe in me as well.
और मुझ पर भी विश्वास रखो।
Haya ni maneno ya Yesu anayoyaongea ndani ya waamini
This is the words of Jesus who was speaking to his disciples,
ये यीशु मसीह ने अपने चेलों से की हुई बातें हैं
kwamba usifadhaike,
that you should not be in fear,
कि तुम्हें डर में नहीं रहना है,
kwamba ondoa wasiwasi.
that you should leave out all the fears.
कि सारे डर को छोड़ दो।
Kuna wakati familia inaweza kapitia changamoto,
There are times when the family goes through troubles.
ऐसे भी समय रहते हैं जब परिवार जो है वो बड़े मुश्किल से गुजरते हैं।
kuna wakati afya inaweza kupitia changamoto,
There are times when your health goes through problems.
कभी कभी आपका स्वास्थ्य बिगड़ जाता है,
ila Mungu anakuambia ondoa wasiwasi,
But God says, do not fear.
लेकिन परमेश्वर कहता है कि मत डर,
kwa sababu ndani ya wasiwasi
Because inside the fear,
क्योंकि डर के अंदर
kuna mauti,
there's death. There's death.
मृत्यु है। Sorry,
kuna kifo.
There's death.
मृत्यु है।
Ndani ya wasiwasi
In the fear,
डर में
kuna kitu kibaya nyuma yake.
there's worse behind it.
Mungu anawaambia watu
उसके बीच में पीछे बुराई रहती है। डर के पीछे
Lord is telling his people,
प्रभु अपने लोगों से कहते हैं
ondoa wasiwasi.
do not fear.
Tell your neighbor, tell your neighbor,
मत डर। अपने बगल वाले से कहो मत डर,
Tell your neighbor,
ondoa wasiwasi.
do not fear.
डरो मत।
Tell your neighbor,
बोलो बोलो बोलो, एक दूसरे को बोलो,
mwambie ondoa wasiwasi ndani yako.
Do not fear. Tell your neighbor, do not fear.
अपने आसपास वाले को बोलो डरो मत, डरो मत, मत डरो।
Kuna wakati unaweza kupitia changamoto,
There are times when you're going to be through issues.
कभी कभी अपने जिंदगी में मुश्किलों से आप जा रहे हैं,
Mungu anachokitaka kutoka kwako
What God wants from you
ni imani yako.
परमेश्वर क्या चाहते हैं उसमें से मालूम?
is your faith.
आपका विश्वास।
Imani ni nini?
What is faith?
क्या है विश्वास?
Imani ni chombo cha kupokelea muujiza kutoka kwa Mungu.
Faith is a vehicle for you to receive your miracles.
विश्वास जो है आपका आशीष पाने का आपका वाहन है, गाड़ी है।
Kwa hiyo kiwango chako cha imani
So because of your faith,
आपके विश्वास के कारण
ndicho kitaamua juu ya muujiza wako.
it's going to predict of how much of your blessings you're going to get.
उससे तय होता है कि आप कितने आशीष पाएंगे।
Imani yako ikiwa kubwa,
If your faith is great,
अगर विश्वास आपका बड़ा है तो,
Mungu naye anakufungua kwa ukubwa.
God will also reveal himself in abundance.
और परमेश्वर भी बहुतायत से देगा आपको।
Lakini imani yako ikiwa ndogo,
But if your faith is small,
लेकिन अगर आपका विश्वास ज्यादा है,
utapata vidogo.
you're going to get a little.
Tell your neighbor,
अगर विश्वास कम है तो पाएंगे भी कम।
Tell your neighbor,
ongeza imani.
increase your faith.
आपके विश्वास को बढ़ाओ।
No, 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 no.
बोलो
Tell your neighbor, tell your neighbor, say neighbor,
Tell your neighbor,
बोलो पड़ोसी,
ongeza imani.
increase your faith.
अपने विश्वास को बढ़ाओ। पड़ोसी विश्वास को बढ़ाओ।
Tell your neighbor. Tell your neighbor.
Ndani yako ukiongeza imani,
Inside you, if you have faith,
kuna mambo makubwa utayapokea kutoka kwa Mungu.
अगर आपके अंदर विश्वास है तो
you'll receive everything from God in abundance.
आप अपनी जिंदगी में सब कुछ परमेश्वर से बहुतायत से पाएंगे।
Usipende kulitukuza tatizo lilonalo
Do not lean on your troubles
अपने परेशानियों पर ध्यान मत देते रहो
kuliko Mungu.
instead of God.
परमेश्वर के बजाय।
Mtukuze Mungu kuliko kitu ambacho unakipitia.
Glorify God instead of the problems that you're going through.
जिस परेशानी से जा रहे हैं उसको बड़ा ना करते हुए परमेश्वर को बड़ा मानो।
Hallelujah church.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Shout, say amen. Say amen.
बोलो आमीन, बोलो आमीन।
Say amen. Hallelujah, hallelujah. Kwa nini tunamhitaji Yesu kila wakati?
Why do we need Jesus all the time?
क्यों हमें हर वक्त यीशु की जरूरत है?
Kuna mambo ninataka nikwambie machache ambayo yanatufanya tunamhitaji Yesu kila wakati katika maisha yetu.
There are things that I want to tell you that will tell you why you need Jesus all the time.
Na leo nitaenda kukuambia hayo mambo.
मैं आपको बता दूं कि क्यों यीशु की जरूरत है आपको हर समय।
And today I'm going to tell you those things.
और आज मैं आपको वो बातें बता दूं।
Tunamhitaji Yesu kwa sababu yeye ni fimbo yetu.
We need Jesus because he is our leader. We need Jesus because he is our leader.
हमें यीशु की जरूरत इसलिए है क्योंकि वो हमारा अगुआ है,
Tunamhitaji Yesu kwa sababu ni fimbo yetu.
We need Jesus because he is a stick.
Stick.
क्योंकि वो हमारी लाठी है,
He's our weapon.
Okay.
हमारा हथियार है, हथियार है
He's our weapon, yes.
Haleluya, haleluya. Yesu ni fimbo yetu tunayotembelea.
Jesus is our protection that we walk with.
कि यीशु हमारी वो सुरक्षा है जिसके संग संग हम चलते हैं।
Kipofu ili apate nguvu ya kutembea anahitaji fimbo.
When a blind man walks around, he needs a stick to guide him through.
जब कोई अंधा चलता है, और जब अंधा चलता है तो हाथ में लाठी लेके चलता है सहारे के लिए।
Vivyo hivyo na sisi katika Kristo
Even us within Christ,
और जैसे हम हैं भी मसीह में,
tunamhitaji Yesu.
we need Jesus.
Yeye ni fimbo yetu
He is our leader. He is our stick
वो हमारा लीडर है, हमारा लाठी है, हमें उसकी जरूरत है
ya kutembelea.
to walk around without fear.
Hallelujah.
हमारे जिंदगी में यहाँ वहां चलने आने जाने के लिए।
Praise the Lord. Number 2.
दूसरी बात,
Number two,
Tunamhitaji Yesu
we need Jesus
हमें यीशु की जरूरत इसलिए है,
kwa sababu anatuongoza katika njia za haki.
because he leads us in the right path.
वो हमें सही मार्ग में लेके जाता है।
Tunamhitaji Yesu kwa sababu yeye ni haki yetu.
We need Jesus because Jesus is our right.
Maana yake hata kama ulikuwepo hujampokea Yesu,
हमें यीशु की जरूरत इसलिए है क्योंकि वो ही सही है।
And if you did not receive Jesus,
अगर आपने यीशु को स्वीकार नहीं किया है
ulikuwepo utendewi haki.
you did not get your right.
Wachawi walikuwa wanakuonea,
कि जो आपको चाहिए था वो आपने बरोबर लिया नहीं,
And all the evil spirits were attacking you.
और उसकी वजह से सब दुष्ट आत्माएं आप पर हमला करेगी।
nguvu za giza zilikuwepo zinakuonea.
All the evils were actually after your soul.
और सारी बुराइयां जो है आपके प्राण के पीछे पड़ जाएगी।
Shetani alikuwa anakuonea,
The Shaitan was actually after you.
शैतान आपके पीछे पड़ा है,
lakini kwa sababu Mungu ni haki,
But because God is right,
क्योंकि परमेश्वर सही है।
mtu yoyote akitaka kukuroga
anybody who wants to come after you or bewitch you
अगर आपके पीछे कोई आना भी चाहता है और या
au kuharibu maisha yako,
or to do evil in your life,
आपके जीवन में कोई बुराई करना चाहता है,
kwa sababu Mungu ni haki,
because you have the Lord on your side,
क्योंकि प्रभु आपके तरफ में है,
He is going to protect you.
atazuia yale mabaya.
वो आपकी रक्षा करेगा।
He's going to protect you from all the evil.
सारी बुराई से वो आपकी रक्षा करेगा।
Haleluya, haleluya. Tell your neighbor, mwambie unamhitaji Yesu kila wakati.
Tell your neighbor that you need Jesus all the time.
अपने आसपास वाले को बोलो, यीशु की जरूरत है तुम्हें, हर वक्त, हर वक्त यीशु की जरूरत है, हर वक्त यीशु की जरूरत है।
Jambo lingine,
Another thing,
और एक बात,
kwa nini tunamhitaji Yesu?
why do we need Jesus?
Yesu tuletea nuru katika maisha yetu.
Jesus brings us light in our lives.
यीशु हमारी जिंदगी में उजाला लाते हैं।
Mahali popote palipo na nuru,
Anywhere where there is light,
जहां कहीं भी उजाला है
vitu vibaya vinaondoka.
nothing evil will stay.
वहां कोई बुराई ठहर नहीं सकती।
Mahali popote palipo na nuru,
Anywhere where there is light, Shaitan runs away.
shetani anakimbia.
जहां भी प्रकार उजाला है, शैतान वहां से भाग जाता है।
Haleluya, haleluya. Na ndio maana Mungu alivyokuwa anaumba dunia,
And that's why when God was creating the world,
इसलिए जब परमेश्वर ने दुनिया को बनाया,
aliliona giza ni kikwazo kwake katika uumbaji.
He saw that the darkness was bad for His creation.
उसने देखा कि अपनी सृष्टि के लिए अंधकार अच्छा नहीं है
Akasema na iwe nuru.
And He said, let there be light.
और उसने कहा कि उजाला हो।
Nami nakutangazia wewe uliyefika leo,
And today I am telling you as you're here,
और आज जैसे आप लोग यहां पर, मैं आपसे कह दूं,
Mungu alete nuru katika maisha yako kwa jina la Yesu.
let Lord bring light in your life in the name of Jesus.
प्रभु यीशु के नाम में आपके जीवन में उजाला आए।
Hapana, hujanisikia?
No, you did not hear me.
नहीं, आपने बरोबर सुना नहीं।
Ninasemaje?
I say it again.
Chochote kile
मैं कहता हूं कि अगर कोई भी चीज,
kilichofanyika giza kwako,
Anything that was done in the darkness against you,
जो कुछ भी अंधकार में आपके खिलाफ किया गया है, तो
iwe ni ugonjwa,
be it diseases,
चाहे वो बीमारी की बात क्यों ना हो,
ugonjwa uondoke.
may the diseases go away.
और वो बीमारी भाग जाए,
Iwe ni umaskini,
If it's being poor,
या गरीबी,
umaskini uondoke.
let poverty go away.
वो गरीबी भाग जाए,
No, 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 no. Nasemaje? Iwe ni ugonjwa.
Even if it's diseases,
अगर वो बीमारी भी है,
Kuna magonjwa mengine hayamsikii mpaka daktari bingwa.
there are other diseases they don't even get healed even with the professional doctors.
और ऐसी ऐसी बीमारियां हैं जो डॉक्टर लोग भी चंगा नहीं कर सकते, ऐसी बीमारियां हैं,
Yanahitaji tu jina la Yesu litamkwe pale
They need only the word of the name of Jesus being announced to you
उन लोगों को सिर्फ यीशु का नाम का घोषणा की जरूरत है
ili wa ugonjwa uondoke.
so that the disease will be healed.
ताकि वो यीशु के नाम से बीमारी चंगी हो जाए।
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Say amen.
Amen.
Say amen. Shout, say amen. Shout, say amen. Shout, say amen. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Say amen.
आमीन,
Glory to Jesus.
आमीन।
Hallelujah, hallelujah. Chapter 5.
Number 5.
Kwa nini tunamhitaji Yesu?
Why do we need Jesus?
क्यों यीशु की जरूरत है हमें? पांचवा point,
Yesu ametuahidi
Jesus promised us
यीशु ने हमें प्रतिज्ञा दी है,
hatatuacha.
He will never leave us.
हमें कभी नहीं छोड़ेगा।
Ndugu akituacha,
If your relatives leave you,
भले रिश्तेदार छोड़ सकते हैं,
yeye hatatuacha.
He will never leave us.
लेकिन वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा।
Mume akikuacha,
If your husband leaves you,
अगर मान लो आपका पति आपको छोड़ देता है,
yeye hatakuacha.
He will never forsake you.
लेकिन वो कभी आपको त्यागेगा नहीं।
Mke akikuacha,
If your wife leaves you,
भले आपकी पत्नी आपको शायद छोड़ दे,
Yeye hatakuacha.
He will never leave you.
Popote pale utaenda naye.
वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा।
Wherever you are, he will be with you.
जहां कहीं भी आप हो वो आपके साथ रहेगा।
Tell your neighbor, mwambie Yesu hatakuacha.
Tell your neighbor that Jesus will never leave you.
अपने पड़ोसी से बोलो कि यीशु आपको कभी नहीं छोड़ेगा, यीशु आपको कभी नहीं छोड़ेगा, यीशु आपको कभी नहीं छोड़ेगा, यीशु आपको कभी नहीं छोड़ेगा।
Haleluya, haleluya. Kuna wakati unaweza ukatengwa na ndugu wa familia au ukoo ukakutenga,
There are times that even your relatives or your clan will disown you.
और कई बार ऐसा होता है रिश्तेदार लोग, अपने लोग ही हमें ठुकरा देते हैं।
au rafiki wakakutenga,
Even your friends may disown you.
wakasema,
कभी-कभी आपके मित्र आपको छोड़ देंगे, दोस्त लोग छोड़ देते हैं।
unajua watasemaje?
You know what he'll say?
ऐसे समय क्या कहना मालूम?
Watasema bana huyu pengine amefuata njia zake, why to Jesus?
They'll say, maybe he's just trying to follow other things. Why only Jesus?
और वो लोग बोलेंगे कि क्यों यीशु के पीछे जाना, किसी और चीज के पीछे जाएंगे।
Yeye anasema hata kuacha.
He says he will never leave you.
Haleluya.
लेकिन वो कहता है कि वो आपको कभी छोड़ेगा नहीं यीशु।
Jambo lingine,
Another thing,
और एक बात
jambo kubwa ambalo Mungu ametuahidia,
the biggest thing that God had promised us,
la mwisho kabisa
कि सबसे बड़ी बात यह है, वो आखिरी वाला पॉइंट, अभी
and the last one
ambalo ninaenda kulimalizia,
that I'm going to say for the last time,
ये आखिरी बात बताने वाला हूं मैं आपको।
Mungu ametuahidi uzima wa milele.
God has promised us an everlasting life.
परमेश्वर ने हमें अनंतकाल जीवन देने का वादा किया है।
Hapana hujalisikia.
No, you did not hear me.
नहीं, आपने बरोबर सुना नहीं।
Au sali kwa ajili ya kupoteza muda.
You do not pray to waste your time.
आप ऐसी प्रार्थना थोड़ी करते समय बर्बाद करने के लिए
Au sali kama hujui unakoenda.
You do not pray just because you don't know where you're going.
कि आप कहां जा रहे हैं आपको मालूम नहीं करके थोड़ी ना प्रार्थना कर रहे हैं।
Tunasali kwa
We pray
हम इसलिए प्रार्थना करते
sababu
because
हैं क्योंकि
tumeahidiwa
we were promised
हमें वादा किया गया है
uzima wa milele.
an everlasting life.
कि हमें अनंत जीवन परमेश्वर देगा।
Haleluya.
Hallelujah, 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 Hallelujah.
Haleluya. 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 Tunasali kwa sababu tumeahidiwa uzima wa milele.
We pray because we were promised everlasting life.
हम इसलिए प्रार्थना करते हैं क्योंकि हमें प्रतिज्ञा दी गई है कि हमें अनंत जीवन मिलेगा।
Praise the Lord.
Praise Lord, praise Lord, praise Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Mwambie jirani yako leo tuko hapa,
Tell your neighbor that today you're here,
कि अपने पड़ोसी से बोलो कि आज आप यहां हैं ना,
lakini kuna wakati
but there are times
लेकिन ऐसे ऐसे समय आते हैं
tutakutana mbinguni.
we are going to meet in heaven.
कि एक समय हम यीशु से मिलेंगे स्वर्ग में,
Mwambie kuna wakati jirani
There is a time, my neighbor,
कि एक समय आएगा मेरे पड़ोसी सुन,
tutakutana mbinguni.
we will meet in heaven.
हम स्वर्ग में मिलेंगे।
Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Wacha niombe kwa ajili yenu sasa
Now let me pray for all of you
आप सबके लिए मैं अभी प्रार्थना करता हूं।
in Swahili.
in Swahili.
Yeah. Fumba macho niweze kuomba, inua mikono yako juu, ukiweza kusimama simama.
Please raise your hands up, and if you want to stand, you're welcome to stand as it says up there.
अपने हाथों को उठाएं, अगर कोई खड़ा रहना चाहते हैं तो आप खड़े भी रह सकते हैं।
Yeah, tuombe.
Let us pray.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili takatifu hapa India, e Bwana.
प्रार्थना करें।
Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante e Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Emmanuel, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Frederick. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kazi yao ambayo unaifanya katika mikono yao. Ninakushukuru e Bwana kwa sababu umeendelea kuwatumia, umeendelea kuwapigania e Bwana mabwana. Ninalikabidhi kusanyiko hili mikononi mwako Yesu. Ninaomba kanisa hili ukaliongeze kwa viwango vikubwa, kanisa hili likaende mbali e Bwana. Nikikataa roho ya udumavu ndani ya kanisa, nikitangaza roho ya maongezeko kama vile kanisa la mitume lilivyokuwa likiongezeka siku hadi siku, nami ninatangaza e Bwana kanisa hili likaongezeke, likakue kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninalikabidhi hili kusanyiko mikononi mwako. Neema yako na nguvu zako Bwana zitawale, nikitisha nguvu zote za giza zikatoke na kuachia, magonjwa yakatoke na kuachia, in the mighty name of Jesus, kwa damu yako Yesu. Bwana, kusanyiko hili lote naliweka mikononi mwako kwa jina lako Yesu, amen.
Amen.
आमीन, आमीन, आमीन।
Amen. Thank you so much.
Thank you so much.
Amen.
Come on, great round of applause for this man of God.
परमेश्वर के सेवक के लिए तालियां बजाएं।
Hallelujah.
Hallelujah.
Man, thank you so much for your blessings. Come on, take us.
आपके आशीषों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
You can be seated.
आप बैठ सकते हैं।
I believe everyone come to know by winning.